Kwanza niseme tu kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujenga mazingira mazuri kwenye sekta ya kilimo. Na kama mnavyofahamu, sekta ya kilimo ndio inaajiri watu karibia 80% ya Watanzania. Na uchumi wetu katika sekta ya kilimo unakuwa sana kila mwaka. Na Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwa sababu amewekeza jitihada kubwa sana. Bajeti ya mwaka kwenye kilimo imetoka kwenye bilioni 200 na kitu, sasa tunazungumzia trilioni 1. Tuna pembejeo za ruzuku ambazo zinapatikana, lakini vile vile tunafanya jitihada ambazo zinasaidia sana kuwaletea tija wananchi wetu. Leo tumekuja kwenye sherehe za Nane Nane na tumeshuhudia hapa kampuni ya EFTA ni miongoni mwa kampuni ambazo zinawasaidia sana wakulima. Zinaweka utaratibu wa kutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa wakulima wetu, lakini na wale ambao wana pesa taslimu na wenyewe wanakuja wanaweka utaratibu wanalipa.
Lakini tunawakaribisha pia wakulima wengine wote ambao wanahisi kwamba wangetaka kupata nyenzo za kisasa kwa ajili ya shughuli, lakini wanapungukiwa labda kutokana na ukosefu wa fedha kwa kununua keshi. Sisi tunachukua tu 20% ya gharama tu, vingine vyote atakuwa analipa taratibu kwa kipindi cha mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu mpaka miaka 3, na kwa riba na masharti nafuu sana. Kwa hiyo niwakaribishe wakulima wote.
Kwa hiyo wito wangu kipindi hiki ni kuwaomba wakulima wote Tanzania nzima kutembelea maonesho ya Nane Nane msimu huu ambayo tunaendelea nayo katika mikoa mbalimbali, na kwa hapa Mwanza na kanda ya Ziwa tuko hapa Nyamhongolo. Karibu mkulima uweze kujionea vipando vyetu vilivyoweza kufanya maajabu kwa kuweka mavuno mengi. Utapata fursa ya kuweza kuuliza maswali, tutakujibu kitaalamu zaidi kabisa na tutakuelekeza ni wapi utapata mbegu kupitia mawakala wetu. Ila ofisi zetu kuu sisi ziko Arusha, na kwa huku kanda ya Ziwa tunafanya kazi kupitia mawakala mbalimbali wanaopatikana huu ukanda wote wa kanda ya Ziwa. Na kwa yeyote ambaye baada ya kipindi cha Nane Nane kuisha atahitaji mbegu zetu, anaweza kuwasiliana na afisa mauzo wa eneo hili kupitia namba ya simu ya mkononi 0685 6399 69. Huyu atakuelekeza kwamba ni wapi unaweza ukapata mbegu yetu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wakulima wawahi washapukie fursa, kwa sababu baada ya Nane Nane yawezekana wasipate fursa nyingine tena ya kuweza kujifunza kwa vitendo.
Jamani, kwa majina naitwa Michael Mtunda, ni mfanyakazi katika ofisi ya Shell Enterprises na uuzaji wa magodoro ya aina yote kama jinsi ambavyo mnaona, kuna Super Banco, kuna Ziwa Fomu, kuna Ziwa Kali, kuna nani Arusha Deluxe, kuna aina zote za magodoro ambazo zinapatikana kwetu. Sisi ni wauzaji, tuko hapa Nane Nane kwa leo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufanya promotion ya godoro zetu ambazo zinapatikana kwa bei rahisi. Kuna discount kabisa, kuna discount ya asilimia zaidi ya 15 ambayo inapatikana hapa kwa godoro. Yaani unapata godoro kwa bei che kabisa, bei nzuri na bei simple bila hata utata jamani. Kama jinsi mnavyoona nimeshika simu hii hapa, kutakuwa kuna zawadi ya simu, kuna zawadi ya mito bure kabisa. Godoro moja, simu moja jamani. Infinix Smart 8 unapata bure kabisa bila utata. Tunapatikana Lumumba karibia na msikiti wa Ijumaa.
Kwa majina naitwa Amir Athman Dou. Mimi ni afisa masoko wa kampuni ya Zamseed Tanzania. Zamseed Tanzania ni kampuni ya mbegu ambayo imejikita kwenye kuzalisha na kusambaza mbegu chotara. Mbegu hizo ni mbegu za mahindi pamoja na mbegu za alizeti. Katika mahitimisho ya Nane Nane, katika huu msimu wa Nane Nane, tumewaandalia wakulima wetu vipando vya mahindi ili waweze kuona ubora wa mbegu zetu. Tuna mbegu za muda mfupi ambayo ni Zamseed 405, lakini tuna mbegu ya muda wa kati ambayo ni Zamseed 520, lakini pia na kuna Zamseed 606 ambayo nayo pia ni muda wa kati, lakini tuna mbegu za muda mrefu ambazo ni Zamseed 638 na mbegu nyingine ni Zamseed 721. Kwa kifupi, tunawakaribisha sana wakulima waje kwenye maonyesho ya Nane Nane ili waweze kujionea ubora wa mbegu zetu, uzaaji wa mbegu zetu, lakini pia waweze kujipatia mbegu kwa bei punguzo.
Majina naitwa Evans Kaganda, ni mkaguzi wa mbegu kutoka Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania. Tunashukuru tumeweza kupata fursa ya kushiriki katika maonesho ya Nane Nane kwa kanda ya Ziwa, na kwa mwaka huu 2024 maonesho yalikuwa vizuri na Tumeweza kupata ushindi mkubwa, ushindi wa kwanza kabisa, tunajivunia hilo, lakini sio tu kwa sababu tumepewa ushindi kama zawadi, ila ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo inafanywa na Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania. Kimsingi, Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania katika maonesho haya Nane Nane ilikuja na pakeji nzuri kabisa, ilikuja na pakeji ya kumfundisha mkulima ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia anapoenda kununua mbegu bora dukani. Tulimuonyesha lebo ya taasisi, lakini pia tukamuonesha ubora wa hiyo lebo kwamba imeboreshwa sasa, mkulima anaweza akatumia simu yake ya mkononi kuweza kuona ubora wa mbegu yake. Lakini TOSCI tunapatikana makao makuu yetu yako Morogoro. Tunazo ofisi za kanda ambazo ziko Arusha, Njombe, Mtwara pamoja na Mwanza kwa kanda ya Ziwa. Na sambamba na lebo ya ubora pia tumeweza kuwaonesha vitu vya kuzingatia kwenye kifungashio chao wanachonunua mbegu, kwamba ni lazima pia angalie tarehe ya kupima ubora wa hizo mbegu, kwa sababu mbegu inatakiwa kukaa dukani kwa takriban miezi 7 tu. Baada ya hapo inatakiwa kurudishwa kwetu kwenye Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania ili iweze kupimwa ubora wake tena kwa mara ya pili. Lakini sio hilo tu, tukawaambia ni lazima uangalie mbegu yao inaota kwa asilimia ngapi. Kwa hivyo ni ubora wa mbegu kwa ujumla lazima uzingatiwe. Hilo ni moja. Lakini sio hilo tu, ni lazima pia aweze kujua mbegu yake na usafi kiasi gani. Kwa hiyo hayo yote kwa ujumla wake ndiyo yanaweza kumfanya mkulima aweze kujua kwamba mbegu anayoichukua kwenda kuipanda ni mbegu bora. Lakini pia package nyingine ambayo tulikuwa nayo katika maonesho haya, tumeweza kumueleza mkulima kwamba anayo haki ya kuzalisha mbegu yake, aidha akiwa mkulima mmoja au vikiwa ni vikundi vya wakulima, wanayo haki ya kuzalisha mbegu yao, ambapo sasa wakulima hao wanaweza wakajiunga na kutoa taarifa kwa taasisi yetu, ambapo sisi TOSCI tutawajibika kwenda popote walipo nchini Tanzania na kwenda kuwapa elimu ya namna ya kuzalisha mbegu bora. Lakini pia tumeongea na wafanyabiashara wa mbegu, pembejeo mbegu, ambapo pia tumepata baadhi ya wafanyabiashara ambao wamejitokeza wakiwa tayari kabisa kupata mafunzo ya kuzalisha mbegu bora, ya kuuza mbegu bora, sorry. Kwa hivyo tumepata wakulima takriban 10 ambao wamejiorodhesha kwenye orodha yetu hapa, ambao wako tayari kushiriki katika mafunzo ya kuzalisha mbegu. Vile vile tumepata zaidi ya wafanyabiashara 25 ambao pia wamejitokeza katika viwanja hivi vya Nane Nane na katika banda letu hususan, na wao pia wameweza kuelekezwa namna ya kupata mafunzo ya kuuza mbegu bora. Kwa hivyo kwa ujumla wake hiyo ndio ilikuwa package nzito kabisa ambayo tulioandalia wakulima wetu kwa msimu huu wa Nane Nane, na wamefurahi sana, wameweza kushukuru na wametualika tuweze kuonekana katika mikutano mingine ya kijamii ya namna hii ili waweze kuendelea kupata elimu.